Kuna watu wanafikia pahala kuwadharau hawa mashehe hawa wanaotufundisha sisi chini ya miti. Kasoma wapi? Lakini lazima useme umesema Arabuni ndio una maana. Msalimu Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tukipata nafasi kama hivi tunasema sema, tunajifakharisha na vitu. Yaani hiyo elimu niliyoitaja hapa, ulimwengu wote wa Kiarabu ndio hivyo hivyo. Na Sheikh Muhammad Ayubu hakusoma hata Misri, hata Saudia, hata Jamiatul Islamia Madina hajasoma. Lakini wa jam'u taksirin kafardin yu'rabu bil harakati wa bi fathin yajibu hafdhuhuma min kulli. Mimi nimesoma kwake fani 24, hajaenda kokote. Fani yani masomo 20 kwa mustawa wa chuo.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ifike pahala tunataja watu wetu, watu si wanataja watu wao, Al-Uthaymin, Al-Baz, si wanataja Ibn Taymiyyah, na sisi tunataja Muhammad Ayubu radhiyallahu anhu.
Sallu ala nabi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Unaona, mwacheni yale mambo ya kuenda na taasubi. Umesoma Sudani? Sudani ismu la yansarifu ndio hizi hizi, hakuna ismu la yansarifu zingine. Tumeelewana vizuri eh? Hivyo kanuni ndio hiyo hiyo. Basi na masomo mengine yote hivyo, fiqh ndio ile ile, mirathi ndio. Wa Ibrahima, na tulimtuma pia Ibrahim. Wa Ibrahima ndio eh? Hii ni mansubun atfan ala Nuhi, sawa? Mansubu atfan ala Nuhi pale aliposema walaqad laqad arsalna Nuha ila qaumihi, ndio wa Ibrahima, ndio maana haikuja wa Ibrahimu, ilikuja hivyo, imekuja wa Ibrahima kwa sababu inautufia walaqad arsalna Nuhan, sawa. Na majina mengi ya mitume, majina mengi ya mitume ni asma'u la yansarifu ila mangapi? Ila mangapi? Manne, matatu. Na Muhammadi, Nuhu, Luti na Shuaibu na Hudi, matano basi, na Saleh. Majina mangapi jumla? Sita. Natakiwa muwe makini kwa majina yote au mengi yaliyotajwa katika Qur'ani ni majina yasiyosarifika. Hayo tunazungumza watu wa lugha ya Kiarabu sasa. Kuna asma'u la yansarifu wa jam'u taksirin kafardin yu'rabu bil harakati
يجب حفظهما من كل ما لا ينصرف المشبه الفعل
bi an la yattasif bi'illatayn aw bi'illatin takun aghnat 'an ithnatayn min tis'in wa hu jam'un wa adlun zada waznun wa sifa rakib wa anith ujmatun wa ma'rifa. Bas kwanza someni kul Allahu moja, mpelekeni Sheikh Muhammad Ayub. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yakul lahu kufuwan. Ni watu ambao walikaa wakasomesha watu, walikaa wakasomesha Sheikh Muhammad Ayubu na wenziwe, ndio shekhe wetu sisi. Mimi ndio shekhe wangu kwa muda wa miaka 13. Nimemuona hiyo miaka 13 nilokaa naye mimi hajafanya kazi hata ya kuuza kikombe.
Anaamka asubuhi anasomesha mpaka jioni analala, kesho tena anaamka. Na hiyo ndio miaka 13 yangu mimi. Lakini huko nyuma alishaanza kufundisha karibu miaka 60 ndio nakutana naye mie. Mimi nakutana na Sheikh Muhammad Ayubu kisha kaa chini anafundisha miaka 60. Kisha ndo nikakutana naye mimi. Nilivyoondoka mimi baada ya miaka 7 akafa. Msalimu Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Miaka 5, baada ya miaka 5 akafa. 5 6. Lakini mimi nakutana naye kesha kaa chini kama nilivyokaa mimi hapa miaka 60. Anafanyaje? Anasomesha. Hafanyi kazi, hauzi, habebi, hatumwi. Yeye anasomesha tu. Akiamka asubuhi anasomesha mpaka jioni. Kesho anasomesha mpaka jioni. Kesho tena anafanya, anasomesha. Kaitumikia dini umri wake wote. Muhammad bin Ayub bin Khamisi Al-Kamadhi
Sallu ala nabi.
kasomesha, katoa watu wengi sana, wadogo wadogo kabisa tusiojua si kitu ndo sisi. Nikafundisha wanachuoni wakubwa. Mungu amrahamu, ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia, na sisi atunufaishe kwa baraka na elimu zake.
Amin. Amin. Amin.
Lazima tutaje watu wetu waliofanya kazi. Sasa kama mimi ungenipata wapi saizi? Singekuwa na mimi naendesha daladala huko. Au malori saizi naendesha tu. Au nimebeba nazi zangu mwenyewe, sina hata wasiwasi. Nazi nazi nazi.
Sallu ala nabi.
Basi ndo katusomesha. Sasa jamani, kuna majina yanaitwa majina yasiyoswarifika, ndio lugha tulikuwa tunaongea hapa. Yasiyoswarifika maana yake yasiyokubali kisra wala tanwini. Huwezi ukaliona limekuwa mi, kwa mfano kama hiyo Ibrahima, umeona eh? Haiwezi kana ukaiona siku moja Ibrahimi, jina hilo haliwezi likawa fungua msahafu mwanzo mwisho, haiwezi kuwa Ibrahimi mim kasra mi, haiwezi kuja. Itakuja hivyo Ibrahima au Ibrahimu basi, wala haiwezi kuwa Ibrahiman wala Ibrahimin wala Ibrahimun, haiwezekani. Na ndio majina mengi ya mitume isipokuwa hayo sita, kama vile Nuhu. Nuhu inakubali Nuhun, Nuhin, Nuhan, Nuhi, au Muhammad, Muhammadun, Muhammadan, Muhammadin, inakubali. Sawa? Lutun, Lutin, Lutan, Luti inakubali. Lakini Ibrahima, Ismaila, Ishaqa na mengineyo hayakubali. Mswali Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na sio eti kwa sababu hayo yanazungumzwa hapo Tanga tu, ulimwengu wote wa lugha ya Kiarabu, ulimwengu Kuwaiti, Saudia, Libya, Morocco, Bahrain, Omani, Yemeni. Unajua kwa nini nataja hivi? Kuna watu wanafikia pahala kuwadharau hawa mashehe hawa wanaotufundisha sisi chini ya miti. Kasoma wapi? Lakini lazima useme umesema Arabuni, ndio una maana. Mswali Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tukipata nafasi kama hivi tunasema sema, tunajifakharisha na vitu. Yaani hiyo elimu niliyoitaja hapa, ulimwengu wote wa Kiarabu ndio hivyo hivyo. Na Sheikh Muhammad Ayubu hakusoma hata Misri, hata Saudia, hata Jamiatul Islamia Madina hajasoma. Lakini wa jam'u taksirin kafardin yu'rabu bil harakati wa bi fathin yajibu.
Hafdhuhuma min kulli. Mimi nimesoma kwake fani 24. Ajenda popote. Fani yani masomo 20 kwa mustawa wa chuo.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ifike pahala tunataja watu wetu. Watu si wanataja watu wao. Al-Uthaymin, Al-Baz, si wanataja Ibn Taymiyyah, na sisi tunataja Muhammad Ayubu radhiyallahu anhu.
Sallu ala nabi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Unaona? Mwacheni yale mambo ya kwenda na taasubi. Umesoma Sudani? Sudani ismu la yansarifu ndio hizi hizi. Hakuna ismu la yansarifu zingine. Tumeelewana vizuri eh? Hivyo. Kanuni ndio hiyo hiyo. Basi na masomo mengine yote hivyo. Fiqh ndio ile ile, mirathi ndio hiyo hiyo, tauhidi hiyo hiyo, usulul fiqh hiyo hiyo, umeelewa, mustalahul hadithi, ahkamu tajwidi, usulu tafsiri, mantiki, balagha na fani zake zote ndio hizo hizo.
Sallu ala nabi.
Usije kichwa kichwa kwa kuona chini ya mwembe. Haya chini ya mwembe unasoma huku unakula embe. Msalim Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Nimependa kusema mambo haya.
Hakikatan.
Nimependa kusema mambo haya na ndio tunafanya, tunaishi kwa baraka zao. Humu walipita wanachuoni wakubwa sana, sikuongope mtu. Na walipita wanachuoni huku wakubwa kweli na wakafanya kazi kweli. Na kuna baadhi ya masala yalikuwa yanashinda Arabuni yanakuja kujibu huku.
Sallu ala nabi.
Liulizwa swali la mirathi, mirathu dhawil arham. Haya sasa naanza mirathu dhawil arham, mirathu dhawil arham, yani mirathi ya upande wa mama. Mirathi nyingi kwa upande wa sasa, mirathu dhawil arham upande wa, liliulizwa swali huko Omani likashindikana, likaja kuulizwa huku, likaandikwa huku kitabu kizima kinaitwa Bullatul Uwami, na tumesomeshwa tunakijua. Hii weka tu hivyo hivyo.
Allahu Akbar.
Hapa kuna vitabu vimetungwa huku, lao vitaingia maktaba za huko nje, watu wataogopa. Kitabu kama Nuzhatun Nadhar. Nuzha ni nazmu ya Nukhbatul Fikar. Kuna kitabu kinaitwa Nukhbatul Fikar. Ndio kitabu kila alosoma fani ya hadithi lazima usome kitabu hicho, ndio utaambiwa wewe umejua.
Sallu ala nabi.
Vingine vyote vinachokopolewa kutoka humo vinaandikwa. Yaani mtu akitaka kuandika kitabu cha hadithi achukue mle andike, achukue mle andike. Basi kuna mwamba mmoja Afrika hii ya kusoma popote anaitwa Habib Ali bin Ahmad al-Badawi Jamalul Lail, akaandika kitabu cha Nuzha, Nuzha nzima kabisa. Hapo hapo anaijua. Na ukitaka kuabisha waguse hapo. Ni wagusa kidogo. Kaulu nabiyina
حديث واستقر بالفعل والتقرير والوصف الأغر، وسنة عن بعضها كذا الأثر، وكل هذه يرادف الخبر، وذا له إما بلا عد طرق، أو جعل اثنين
mimi nakaa kimya. Twende. Wa kullu twende. Bihasrin in yafu au bihima au jali wahidin wama liawalin falmutawatiru ulama yufidu lililmi alyaqini idha tawafara shurutuhu faltar'adha wathani mashhurun wa fi ra'yin du'i bilmustafidhi thumma thalithan fa'i wa huwa al-azizu wal khilafu annahu shartu sahihi indana fiyannahu warabi'ul gharibu thumma ma siwa. Bas, hizi beti ziko 180 wanazo kichwani.
أولها
Sallu ala nabi.
Na mwakani naanzisha mashindano. Si mna mashindano ya Qur'ani? Mwakani naanzisha mashindano ya kuhifadhi fani. Mjiandae kwa zawadi. Unajua sometimes usipojifanya hivi watu watakuona uko hivi. Umeona ile kuku sometimes unamuogopa eh? Sasa sisi tunaanza kama kuku sasa.
طيب طيب طيب.
Najitikisa. Alafu nasimama hivi. Njoo. Nakunja kunja mikono. Sometimes inatakikana hiyo.
طيب طيب.
Umeelewa shekhe? Shemeji. Huyu shemeji yangu nimempa dadangu. Inatakiwa wakati fulani hivi ili watu wajue anafanya nini. Hiyo ndio fani ya mustalahul hadithi. Ukitaka kujua hadithi sahihi, sijui hadithi dhaifu, sijui hadithi nini, sijui nini, hiyo tunafanya kazi kule. Kwa nini tunasema hivi? Tufike pahala tutaje watu wetu.
طيب.
Hicho kitabu ni nazmu ya nathri inaitwa Nukhbatul Fikr ya Ibn al-Hajar al-Hadithia, bwana mkubwa kabisa. Sawa sawa. Afrika. Kitabu kimeandikwa Afrika. Na wengine tunaandika sisi sasa. Lakini sasa ndio hivyo, wakati umeisha huu maskini ya Mungu. Kajisemea mzee wangu mzee Alhaji Omar Kawambwa, watu wote hatuna macho, tuna malinda kichwa. Yaani hatuoni kwa macho yetu. Kuona haki, kuona nani ni nani. Sisi tunaona vichwa, tunaona mifereji ili tuiruke tu tusianguke. Haya. Basi maneno haya yametoka wapi? Katika neno wa Ibrahima. Haikuja wa Ibrahiman, imekuja wa Ibrahima. Kwa nini wa Ibrahima? Mansubun atfan ala Nuh. Unaweza kusema ala Nuhan bil hikaya. Alafu nasikia watu wanakuja Wa Ibrahima mansubun atfan ala Nuhin fi aya. Wanafunzi Wewe kama usikii utalala tu darasani tu. Wenyewe wanaongea mpaka msafu naishi. Ndio tulivyosoma sisi msafu wote. Alitiwi neno la Kiswahili hata?
Sallu ala nabi.
Sasa hivi ukisema hivyo huko watu wataondoka. Kwa hiyo na tulimtuma Ibrahim. Tulisema tofauti kati ya Adam na nani? Na Nuhu miaka mingapi? Miaka karne 10. Na kati ya Nuh na Ibrahimu karne ngapi? 10 pia. Yaani kutoka Adam mpaka anakuja kutumulizwa Ibrahimu zimepita karne 20. Miaka 2000 ndio kati ya mtume na mtume. Sawa? Na kutoka Ibrahim mpaka Musa karne 7. Na kutoka Musa mpaka Isa karne 15. Na kutoka Isa mpaka Muhammad karne 6. Hii dunia imeanza zamani sana. Sisi huku tunajishaua tu, tunaona eti ndio tuko duniani. Huku ndo tushamaliza, hamna kitu jamaa. Tumsalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Nilikuwa sijakuona mwenyekiti. Karibu mwenyekiti wa. Asante. Ndio nakuona sasa hivi. Mungu akubariki. Njoo mbele basi. Haya bwana. Tumeelewa na? Nataja hivi kusudi Kutoka Adam mpaka Nuh ilipita miaka mingapi? 1000. Sababu karne moja ni miaka 100. Nani mwenye miaka 100? Nani mwenye miaka 100? Kwa hiyo zilipita karne 10 Kwa maana miaka 1000 kamili ndo akaja Abul Bashari Thani Nuhu alayhi salam, na pale dunia ikafa yote, wakabaki watu 86 tu, wakazaana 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 kwa miaka 1000, ulimwengu ukajaa tena, watu wakasahau mafundisho. Miaka 1000 sio mchezo, umeelewa? Kuna kitu kinaitwa kisheria, kitarikhi, kuna kitu anaitwa tulul amal au tulul ajal, yani maisha kupulong, maisha kwenda, maisha ya kenda. Mara nyingi watu husahau nyuma na vinakuja vitu vipya, vitu vipya vile vinafuta. Mwenyezi Mungu anayaacha, anakwenda, yakifutika yale anayoyataka humleta mtu sawa, mpaka mitume ilivyokamilika 124,000, mitume 100,000, wa mwisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dunia imeanza mbali. Sasa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikilizeni hapo sasa. Mtume mwenyewe anasema, aliulizwa itakuwaje ikija hiyo tulul amal, anasema inna Allaha yab'athu fi ra'si kulli mi'a man yujaddidu dinahu. Kwa hiyo mtafuteni huyo. Mwenyezi Mungu hatoacha watu, atamleta kila baada ya miaka 100 baada yangu mimi, man yujaddidu dinahu, mtu mwenye kuianza upya dini yake, kuwafundisha watu tena. Kwa hiyo katika kila baada ya miaka 100 Mungu anakuleteni mujaddidu mmoja, kwamba huyu sasa ameletwa kwa ajili ya tajdid, kuifanya innovation dini yake. Baada ya miaka 100 anakuja mwingine. Msalimu Mtume Muhammad. Ndio utasema mtu anaitwa mujaddidul asr, mujaddidu hadha huwa almujaddidul asr. Lakini Imam Shafi hao. Leo nakwambia mtu mmoja, nani Shafi? Wewe nani? Nani Malik? Wewe nani? Wewe nani? Mimi hapa uniwezi.
Sallu ala nabi.
Itakuwa wewe Maliki, sio vizuri kusema.
Alayhi wasallam.
Mmenielewa? Yaani mimi inaniudhi ile nikisikiaga ile mtu kama Imam Shafi, Muhammad bin Idrisa Shafi'i, fuatilia uone kazi aliyofanya dini hii. Tena wakati huo hakukuwa na kompyuta, hakukuwa na calculator, hakukuwa na umeme, hakukuwa na simu, hakukuwa na basi, hakukuwa na typewriter, hakukuwa na chochote. Kazi aliyofanya ni ile. Lakini wazungu watu wabaya sana, wanawachekecha mdharau wenu ili mtukuze wao. Hicho tu, hamna kingine. Hao watu wamekwenda, wamerithishana mpaka wakaja kwetu. Ndio watu tunawataja kina Sheikh Hassan bin Amiri, hao kina Sheikh Muhammad Ayubu, wakina Sheikh Abdullah Idi wa Chaurembo, wakina Sheikh Abdullah Rahmani Mpamba, walizagaa humu, wakina Sheikh Yusuf Shirazi, wakina Sheikh Ahmad Al-Habib bin Sumair. Iko siku tutawataja, semeni inshallah, na umri wao na kazi zao na vizazi vyao, msipotezwe. Juzi nimesema mathalu qaumin nasu tarikhahum khalaqiti hayyin fil qaumi intisaban au kamaghlubin ala dhakiratin yashtaki min silati almadhi qibada. Anasema huyu mfano wa watu wanaoisahau na wakaidharau historia yao, kalaqiti hayyin, sawa sawa na machokora. Mtu ukiona hajui historia yake sawa sawa na au kama ghlubin ala dhakira, au sawa sawa na mtu aliyochanganyikiwa.
Sallu ala nabi.
Basi hata wewe hapa tu ukitajua mtu mfano kama Sheikh Suleiman Takadiri, umjui Sheikh Suleiman Takadiri, Sheikh Idrisa bin Saad, Sheikh Mwenye Gogo bin Juma Mwenye Gogo, midude ilipita watu akafanya kazi.
Watu wamekuja wamewakuta hao na ustaarabu wao, wanaandika, wanasoma, wanahesabu, wana culture yao, hawatembei uchi. Wakaja angalieni, hata kuna mitaa humu inatajwa mitaa ya wanaume hao. Magomeni kuna mtaa unaitwa mtaa wa Idirisa. Hivyo mtaa, sema mtaa wa Sheikh Idirisa. Huyu hataki kutajwa hivi Idirisa, Sheikh Idirisa bin Saadi. Unakaa wapi? Nakaa mtaa Takadiri. No, nakaa mtaa wa Sheikh Takadiri. Mtaa gani nakaa? Nakaa mtaa wa Koja. Huyu alikuwa shekhe. Inaondoshwa ile mitaa sasa. Kuna mtaa unaitwa Mandera, unaitwa nani mwingine? Nani?
Mandela si ana.
Unakiacha chako unachukua cha mtu unaweka. Lazima kwa mtaa wa Walidi una mwezi
Salu ala nabi.
mpaka ajisemee. Usisije kujisemea wewe, kubali tu. Wa rabbuka yakhluqu ma yashau, Mungu anaumba atakacho na anachagua.
No.
Mungu anapanga huyu hapa, huyu.
Salu ala nabi.
Kila mmoja amempa kitu chake. Basi anzilu nasa, waterekisheni watu daraja zao, muwapate kuwaenzi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya mambo hayo. Leo hata misikiti huku inakosa majina ya mashika zetu. Misikiti yote sasa hivi ina majina ya huko. Tumezoea msikiti Mwenye Mkuu, msikiti wa Mwenye Hamisi, msikiti wa Sheikh Pazi, ndio. Lakini kuna msikiti unaitwa msikiti wa Hudhaifa huku.
Taifa huko na
Huko msikiti lazima huko msikiti wa Mwenye Bago. Haya tukiyasema tunaweza kuonekana kama tuna, lakini nasema ndio kujitambua kwenyewe huko. Mdili na vyenu. Sisi ndio tunapita hivi tena, tunakunguta. Wa Ibrahima ndio sababu ya kutaja hizi historia. Kwa nini anatajwa Ibrahim? Kwa nini anatajwa Nuhu? Kwa nini anatajwa kwenye Qur'an? Na hichi ni kitabu cha hukumu na sheria. Lakini unakumbushwa ili ujifunze na uchume kutoka kwao. Ndio maana historia. Wa rusulan qad qasasnahum wa rusulan lam naqsusuhum alayhim. Kuna mitume tumekutajia na kuna mingine hatujakutajia. Tosheka na hiyo. Kwa nini? Linuthabbita bihi fuada, ili tukitie nguvu kifua chako. Maneno anasema Allah subhanahu wa ta'ala. Sometime unarudi nyuma kama wachezaji mipira, unatizama huko watu wamepaki basi, unarudisha mpira kwa nani? Kwa kipa. Unaanza tena, unamwangalia mwalimu vipi? Mwalimu anakuambia piga ndefu, au sasa shambulia kutokea, au kama vile au kabia juu kama alivyokabwa watu jana, kabia juu bwana. Sawa, mipango hiyo, kabia juu. Wa Ibrahima, na Ibrahim tulimtumila kwa watu wake. Idh, kumbuka, qala, pale aliposema, liqaumihi, kuwaambia watu wake, ubudullaha, muabuduni Mwenyezi Mungu, wattaquhu, na mche Mwenyezi, mumcheni Mwenyezi Mungu. Sawa eh? Na Ibrahim pale alipowaambia watu wake, ubudullaha, muabuduni Mwenyezi Mungu, wattaquhu, na mcheni. Ibada na takwa, yani muabuduni manake msiabudu kingine, msimfanye Mungu asiyokuwa yeye, ndio ibada. Wattaquhu, ishini kama anavyotaka wewe. Takwa ni katika matendo sasa na ikhlasi zenu.
Sawa? Kwa hiyo msimfanye Mungu asiyokuwa huyo na msimtumikie asiyokuwa huyo. Na hii ndiyo dawa ya kila mtume. Hakuja mtume yoyote isipokuwa akafanya hilo tu, ubudu rabbakum wattaqu, yoyote. Na kama kuna mwingine anakwambia kaja kwa kazi nyingine, hapana. Hakuna hata mtume aliyokuja kusema niabuduni mie mtoto wa Mungu, hayupo. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Maneno ya Mungu ndani ya Qur'an anasema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, na hakika tuliwapelekea kila umma mtume wao, akawaambia ani'budullah, muabuduni Mungu, wajitanibu taghut, na acheni kukiabudu kisichokuwa Mungu. Mitume yote 124,000 mpaka Yesu Kristo, Jesus Christ, hakuja akaleta dawa nyingine. Dawa ni hiyo, waabudullah wajitanibu. Haya mipango ya kusema wewe mtoto wa Mungu wametia watu, kama wanamkusudia yule Isa ibn Maryam, hii habari mimi mtoto wake, wametia wao, labda wewe mwingine. Imeeleweka vizuri? Dhalikum khairul lakum, hayo ndiyo bora kwenu. In kuntum taalamuna, mkiwa nyie ni wasomi. Ukiwa msomi basi utamwabudu Mungu na utamcha Mungu. Kwa hiyo hapa in kuntum taalamuna, nani msomi? Msomi ni yule anamwabudu Mungu na kumcha Mungu.
Sallu ala nabi.
Unayo ilmu? Nayo. Unamwabudu Mungu? Usimwabudu, huna usomi. Wewe una maarifa. Kuna ilmu na maarifa. Ilmu ni kumwabudu Mungu, maarifa ni kujua moja jumlisha moja mbili, yale maarifa. Maarifa nikichanganya hiki na hichi, biology hii inatokea umeme, hayo maarifa. Lakini maarifa ya kupeleke katika ilmu ndio innama yakhsha Allah min ibadihi alulama. Mungu anasema hakika wasomi ndio wanamcha Mungu, alulama. Usomi upi? Ule wa kukubali kwamba mimi naweza kuchanganya hiki na hiki ikatokea sumu, mipango hii ni ya Mungu, unamalizia hivyo. Hizi zote nimetumia mimi ni sababu tu, lakini mwenyewe nani? Wewe ndo msomi. Na ndio maana watu wa kwanza watoabudiwa siku ya Kiyama kabla ya mushirikina ni wasomi ambao hawakupata kumwabudu Mungu. Twende, alimun biilmihi lam ya'malan mu'adhabun qabla ubadil wathan. Anasema hivi, alimun biilmihi lam ya'malan mu'azzabun qabla ubadil wathan. Msomi ambaye hakutumia elimu yake kumfikisha kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ndo wa kwanza kuabudiwa kabla mtu aliabudu sanamu. Ndugu yangu msomi, una digrii ngapi? Digrii zako zikupeleke kumwabudu Mungu. Naeleweka? Mbona hapo hamtingishi vichwa?
Sallu ala nabi.
Kwa sababu sometimes unakuja katika Qur'ani utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahutubu wasomi. Wa fi samai ayatun lilmuqinin wa fi anfusikum afala tubsirun. Mfano aya hii Mwenyezi Mungu anaongea na wasomi hapa. Sasa huko mbinguni kuna dalili za uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa watu ambao Mungu amewajalia wenye yakini. Lakini wa fi anfusikum, je, na katika nyie wenyewe afala tubsirun, hamumuoni Mungu? Anakuhutubia wewe msomi unaojua mishipa ya mwanadamu kuanzia kichwani mpaka miguuni. Ukihesabu mishipa mwanadamu ana viungo 360. Sawa?
Je, katika viungo hivyo hujawahi kumuona Mungu bado? Ukifanya hivi umuoni Mungu? Unapiga makofi, umuoni Mungu? Umuoni Mungu? Unajiwasha mgongoni huko. Nani kakwambia wewe kuna washwa huku na mkono ukosei? Na ukikosea unamwambia mkeo hapo hapo hapo. Uoni, lakini unamwambia hapo hapo. Macho anaangalia huku lakini pana wewe umuoni Mungu katika hilo?
Sallu ala nabi.
Wa fi samai ayatu lilmuqinin wa fi anfusikum afala tubsirun. Wewe mwenyewe ukikaa umuoni Mungu, unakaa hivi umefungua hivi unaona material ya uoni wako wewe. Ukivuta unajua hichi kisheti, kibibi, yeah. Perfume tena unaijua kwa jina lake perfume. Hii Chanel, mimi napenda Chanel. Ili pua hiyo hiyo tutundu mbili.
Sallu ala nabi.
Ili jasho tena kali sana, hajaoga huko. Hujamuona Mungu? Juzi nimemwambia mtu mmoja, tuko darasani, tulikuwa tunaijadili aya hii. Nikamwambia bwana, sijui madaktari wanasemaje akina Sheikh Abdallah, wewe tangu umeanza kuzaliwa umevaa viatu vingapi? Umevaa viatu vingapi? Nani anakumbuka dozen na jozi za viatu alivyomaliza? Vile viatu ukiacha ulivyovigawa vilivyoisha soli vingapi? Nataka nijue viatu vimemalizika soli hivi, soli ya kiatu tena unatafuta kiatu chenye soli ngumu na mguu wako kipi laini?
Laini mguu.
Kilichotaka kiishe pale, kiatu au mguu? Hujamuona Mungu bado? Mguu ule ule laini, lakini kiatu kama hichi cha Kiitaliano hichi, soli yake siku mbili kimeenda upande. Viatu vyote vinalika huku au huku, inategemea tege lako, lakini mguu wako hauliki huku wala huku vyovyote. Ukiweka vile, unaona miguu ile pale imelika ile, ishamaliza viatu milioni 2.
Sallu ala nabi.
Wa fi anfusikum afala tubsirun. Tunaye ndugu yetu Kombo huyu hapa, anakaa hapo darasani, mnaweza kushangaa anaelewa kuliko sisi, lakini asikii neno hata moja. Mimi nachati naye huyo. Sasa anayemwambia darasa simjui huyo, mpaka nikwambie oh, asante bwana, lakini mpaka nikwambie huyu hasikii, anatazama midomo yangu tu anaelewa tafsiri yote. Anayemwambia huyu nani? Wa fi anfusikum afala tubsirun wa fi samai ayati. Kwa hiyo elimu ni ile inayompeleka mtu kwenye nani? Kwenye Mungu. Elimu isiyompeleka mtu kwenye Mungu, hayo yanaitwa maarifa. Ndio maana kule anasema i'lamu, akusema i'rifu, I'lamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum fil amwali. Katumia neno i'lamu, jueni, yani kuweni wasomi, akusema i'rifu, kuweni na maarifa. Hiyo ndio Qur'an. Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Suratu Ali-Imran. Anaongea na wasomi hapa. Hawa hawa madaktari, hawa hawa watu wa sayansi hawa. Ndio tunatakiwa hawa wamjue Mungu kwanza, kisha ndio watu wa fikiri na watu wa kuswali swali.
Sallu ala nabi.
Wa Ibrahima idh qala liqaumihi ibudu llaha wattaqu dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, mkiwa ni wasomi. Kisha Ibrahim akaendelea kuwaambia watu wake, innama ta'buduna min duni llahi awthana, hakika mambo yalivyo nyinyi mnawaabudu wasiokuwa Mungu, hayo ni masanamu, hayo ni sio Mungu. Authanan, masanamu hayo. Watakhluquna ifka, na mnatengeneza uongo.
Huo ni uongo, hakuna Mungu hapo. Kinyago, jiwe, kinyamkera, zote zile ni ifk, ni uzushi, ni uongo. Watakhluquna, na mnatengeneza uongo. Innal ladhina ta'buduna min dunillah, hakika hao mnaoabudu kinyume na Mungu hao, la yamlikuna lakum rizqa. Hapa anawapa homework, hawawamilikishi nyie riziki. Hilo sanamu hilo halikupi riziki, halikupi namna, si kweli. Hata kama unaenda chini ya jiti kubwa, mimi ndo nimekuja nasikia sana unataja watu, mizimu ya nani sijui huko, uongo. Yenyewe inamuomba Mungu hiyo mizimu.